Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Bwana, ndugu zangu, ni ukweli kwamba unaweza usiamini yale ambayo yanaendelea kutokea nchini Tanzania katika hamahama ya wanasiasa kutoka vyama vya upinzani kwenda CCM. Ni wazi kwamba hili limekuwa ni tatizo kubwa kwa vyama vya upinzani hasa CHADEMA, CUF na ACT Wazalendo. Mpaka ninavyozungumza na wewe, takribani madiwani wapatao 130 na ushe hivi wamekwisha kutimka vyama vyao vya upinzani na kuhamia CCM. Lakini ni wabunge 6 ambao wamekwisha kuhama kutoka upinzani kwenda CCM. Hivi ninavyozungumza na wewe, ninayo taarifa nyingine mpya ambayo isemayo ngome ya wilaya ya CHADEMA katika wilaya ile ya Serengeti na yenyewe inazidi kuporomoka, na hii ni kufuatia madiwani wawili akiwamo makamu mwenyekiti kubwaga manyanga. Ni ndani ya siku tatu tangu aliyejivua wadhifa wake mbunge wa Serengeti pale aitwaye Marwa Rioba Chacha ambaye naye alihamia CCM. Madiwani watatu wameshajitoa, hali ambayo imeonyesha wazi kwamba chama hicho kiko hatarini kupoteza halmashauri ile ya Serengeti, kwa maana CHADEMA bwana iko hatiani kupoteza ile halmashauri ya Serengeti. Na kama inavyojulikana, chama kinachokuwa na madiwani wengi katika halmashauri fulani ndicho ambacho kinakuwa kinaongoza hata katika nafasi ya meya na naibu meya. Sasa waliojivua nyadhifa zao na kuthibitishwa na mkurugenzi mtendaji wa halmashauri hiyo ni Juma Hamsini, ni Pasto Maiso kata ya Ringwani, ambaye alikuwa makamu mwenyekiti wa halmashauri kwa kipindi cha miaka miwili. Mwingine kwa vipindi viwili. Mwingine ni George Mahemba kata ya Magange ambaye pia alikuwa mwenyekiti wa serikali ya kijiji cha Mansiki kupitia CHADEMA. Katika barua zao za juzi Septemba 20 za juzi ndio Septemba 29, wamedai sababu za kujivua wanachama wa CHADEMA ni kuunga mkono jitihada za Rais Daktari John Pombe Magufuli katika kuwaletea na maendeleo wananchi na kutetea wanyonge. Mwenyekiti wa halmashauri hiyo Juma Porini kwa mshangao anasema ameongea na Maiso na kumthibitisha hajapeleka barua. Kama amekataa wakati amepeleka, hilo liko juu ya uwezo wangu. Katika uchaguzi wa mwaka 2015 CHADEMA ilishinda kata 18 na CCM 12, ambapo walipata viti maalum 7 na mbunge mmoja na kufikisha idadi ya wajumbe 26 dhidi ya 16 wa CCM. Sasa mwanzoni mwa mwaka huu madiwani wawili wa kata ya Ikoma na Manchira walijivua wanachama wa CHADEMA, na katika uchaguzi mdogo CCM ilipita bila kupingwa na kushinda kata 14 kati ya 16 za CHADEMA. Kujitoa kwa madiwani wawili na mbunge, CHADEMA inapoteza wajumbe watatu, na kama CCM itashinda nafasi hizo itakuwa na wajumbe 21 dhidi ya 20 wa CHADEMA, hali inayotishia utawala wa chama hicho kuanguka katika wilaya ile ya Serengeti. Sasa utakumbuka katika jimbo hili la Serengeti ndiko ambako mtu mmoja aitwaye Marwa Rioba Chacha, ni mbunge huyo, alitoka na kuhamia CCM majuzi tu. Alafu kama hiyo haitoshi pia, bwana we, kuna diwani mwingine anayetoka katika wilaya ya Meru Arusha pale kwa Joshua Nassari na Jerry Muro mkuu wa wilaya, naye alitimkia CCM. Kwa upande wa Dar es Salaam pia katika siku za karibuni aliyekuwa diwani wa Mtoni kwa tiketi ya CHADEMA Bernard Mwakyembe naye alitimkia CCM na kutoa sababu zake 10. Alizitaja sababu hizo mbele ya waandishi wa habari. Ilikuwa ni Jumamosi ya tarehe 29 kwenye mkutano wa vyombo vya habari aliofanya Dar es Salaam, ambapo moja kati ya sababu alizotaja ni kusema kwamba ni kasi ya kufanya maendeleo inayofanywa na serikali ndio iliyomfanya. Nyingine alitaja ajenda za CHADEMA kutekelezwa na serikali, kujengwa miundombinu, ujenzi wa mradi wa Stiegler's Gorge, reli ya Standard Gauge na kushughulika na mafisadi kunakofanywa na serikali. Anataja sababu nyingine kuwa ni kuondolewa watumishi hewa makazini, ununuzi wa ndege, kupungua matumizi ya serikali na kuboresha huduma za hospitali ya Muhimbili ambapo sasa watu waende nje ya nchi kutafuta matibabu bora. Mwanasiasa huyo aliyedai kuwa alikuwa msaidizi wa mwenyekiti wa CHADEMA Freeman Mbowe naye alijiunga na CCM Septemba 15 mwaka huu.
Bwana, ni wazi kwamba sijui nisemeje, lakini hali ni mbaya, hali ni mbaya sana kwa upinzani mpaka anavyozungumza ndugu yangu. Hama hama zimekuwa nyingi sana. Anyway, nini maoni yako kuhusiana na taarifa hii? Hakikisha pia unaniachia hapo kwenye kisanduku cha comment. Usisahau kusubscribe, kulike Gilly Bonny Online TV kwa habari nyingine kama hizi na nyinginezo.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.